Waliokuwa hapa. Jambo la kwanza, Waislamu ama Uislamu ndio dini ya kipekee ulimwengu mzima ambayo imedhulumiwa na ikawekwa msalabani. Kweli rongo? Waislamu hawana holiday yao. Wakristo wako na holiday yao. Wakristo wako na Christmas yao. Ukikuta Wakatoliki wako free Sunday, wa Seventh Day Adventist wako free Saturday, Waislamu wanapewa lisali moja Friday. Nitaomba baba hapa akiwa hapa kwamba baba akichukua ushukani maendeleo ya nchi hii, Waislamu lazima watapewa holiday yao kila Ijumaa. Na mimi namuomba baba, baba anajua tushaongea. Ya pili, watoto wa Kiislamu katika nchi hii, watoto wa Kiislamu katika nchi hii wako na sheria tofauti kati ya wale watoto wa Kikristo katika nchi hii. Kuna ile kitu inaitwa Anti-Terrorism Act, na watu hawataki kuongea, ni kujibamba bamba tu, bamba bamba. Ongea ukweli. Mtoto wa Kiislamu wa Kiwaria, wa Kisomali akipatikana, ama mtu aende katika polisi aseme ya kwamba huyu mtoto ni terrorist, huyo mtoto anashikwa, akipelekwa kule anawekwa ndani 14 days. Constitution inasema nini? When you are arrested, you should be produced before the court within 24 hours, si ndio? Mbona watoto wa Kiislamu wanawekwa kwa hiyo 14 days? Hiyo sheria ni mbaya, si ni mbaya? Na nyinyi ni wanasheria mko hapa, mbona mnakaa wanabunge? Mwangalie kule. Ya mwisho, manake najua baba yuko pale. Mimi nimekuja kuungana na baba kusoma dini ya baba, na sijaanzia leo, nilianza zamani na baba yake kule Uingereza. Bila baba sikuwa mtu mimi. Mimi niko shule ya baba kusoma, na nimesoma mengi mpaka hata nimepata moshi. Natembea na moshi katika tumbo yangu. Na ikiwa baba mwenyewe anaweza kuchukua hiyo moshi akae nayo, mimi ni nani nisichukue hiyo moshi? Na kwa kina mama Waislamu, kwa kina mama Waislamu nawashukuru sana wale ambao wako hapa, msife roho, msife moyo. Na katika serikali ya baba nitaomba baba tena kuwe na polisi maalum ya kudili na wale wakatili ambao wanapiga kina mama. Asanteni.